Hey, hey, mambo vipi? Karibu sana Bongo Shaz TV. Hii ni wiki ambayo imeweza kuanza na matukio kadha wa kadha kwenye muziki wa Bongo Flava. Namzungumzia Aslay Isiaka, moja kati ya washikaji ambao wamefanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava, ameibuka na headlines, nikaamua nikusogeze hapa kupitia Bongo Shaz TV. And of course ameweza kuitisha mkutano na waandishi wa habari tarehe 25 mwezi Septemba 2023 pande za Peninsula pale hoteli Dar es Salaam, na miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa ni kuzindua ama kutangaza rasmi sasa kusherehekea miaka 100, miaka 10 of course, kumradhi, miaka 10, lakini miaka hii anaenda kuiadhimisha na nyimbo ama playlist ya nyimbo 100 ambazo ataziperform pia ndani ya dakika 100. Moja kati ya concert ambayo inatabiriwa italeta mapinduzi makubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, hususan pia kwenye muziki wake yeye kama Aslay, kwa sababu ameweza kuhudumia muziki kwa takriban miaka 10, imeweza kuwa fresh kinoma. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuzungumzwa katika mkutano huu na waandishi wa habari pale jijini Dar es Salaam ni kuhusiana na namna ambavyo tamasha hili litakwenda kurindima pande za Warehouse Masaki pale jijini Dar es Salaam. Pia itakuwa ni tarehe 30 ya mwezi Septemba 2023, na miongoni mwa vitu ambavyo vikubwa sana vimeweza kuzungumzwa na Aslay pamoja na management nzima akiwemo Petit Man wa Kuache, ameweza kuzungumza kwamba kutakuwa na performance ya live ya kwake Aslay, lakini pia hali kadhalika itapewa combination ama collab kali sana na wasanii wanaofanya vizuri pia kwenye muziki wa hapa nyumbani Tanzania, Bongo Flava. Atakuwepo mtu mzima kutokea Konde Gang Music Worldwide, Harmonize, atakuwepo Nandy, atakuwepo Ommy Dimpoz, bila kusahau H Art the Band, lakini pia Abby Chams, miongoni mwa wanadada ambao wanafanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava kwa hivi sasa. Imekuwa ni story ama taarifa ndefu sana ambayo imeweza kumhusu Aslay, lakini hiyo ndio imekuwa ni headlines ambazo zimeweza kukuhusu. Tukasema moja kwa moja kupitia Bongo Shaz TV tuweze kukuletea uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinahusu game ya muziki wa Bongo Flava kwa ujumla. So miongoni mwa headlines ambazo zimeweza kutokea pia ni kuhusiana na namna ambavyo Aslay ameweza kuzungumza kuhusiana na tamasha lake, lakini kubwa zaidi ni maswali ambayo aliweza kuulizwa na waandishi wa habari ambao waliweza kujitokeza kwenye press conference ama mkutano huo, lakini pia ameweza kuulizwa kuhusiana na namna ambavyo Diamond alishia kuzungumza kauli ya kumkubali pengine, na zikatokea tetesi huenda akawa anahitaji kumsaini WCB. Ameweza kufungua kwa makubwa zaidi na kusema kwamba sasa hivi Diamond anafanya mambo yake, lakini pia yeye anafanya kazi yake na management nyingine ambayo anahisi anashukuru kwa kile ambacho Diamond ali appreciate kwake, kitu ambacho amekiona kwake ni kikubwa sana na anaheshimu sana. So issue kubwa pia nyingine ambayo imeweza kuhusishwa hapa ni kuhusiana na Harmonize kumuita King, kwa maana ya kwamba moja kati ya watu ambao ni washikaji pia wa karibu ni Harmonize kwa upande wa Aslay, na ameweza kumzungumzia kwamba ni mtu ambaye yuko fresh na anaweza ku appreciate kile chochote ambacho anakiona mbele ya macho yake na inakuwa fresh zaidi. So kwa ufafanuzi wa haya yote, namna ambavyo Aslay aliweza kutafsiriwa kwamba ameitosa deal ya WCB na kuweza ku appreciate yale maneno ya kwake Harmonize ya kumuita King, ameweza kufunguka yote haya kuanzia namna ambavyo anaelezea tamasha lake ambalo litakuwa linahusisha ngoma nyingi sana. Amelipa jina la miaka 10 plus nyimbo 100 of Bongo Flava Icon. Ameweza kufunguka mwenyewe Aslay hapa. Mfuatilie kupitia Bongo Shaz TV. Usisahau kwamba hii ndio sehemu pekee ambayo unapata updates zote za kiburudani za kijanja zaidi kupitia Bongo Shaz TV. Usisahau kusubscribe chini ya video hii, gusa alama subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele mara moja tu mkono wako wa kulia pale. Mimi naitwa Piwa Magic, Piwa ya Kiswahili, Magic ya Kiingereza.